Mimi nilipokuja hapa Sunday, Jumapili ilipita, mamangu alikuwa anaumwa kiuno, kiuno ilikuwa inamuuma.
Yes.
Hasa vile nilikuwa nakuona kwa televisheni pale. Sasa babangu si babangu really. Akabeba hiyo akaenda nayo, nikamwambia lazima niende kwa jirani. Vile nilifika kwa jirani nikapata hiyo naongea.
Ngoja, baba yako akachukua TV.
Akachukua ile nini ya kuonesha TV decoder.
Akahama naye.
Akaenda nayo.
Hataki ukiwatch.
Hataki tuone hiyo kipindi.
Hataki unione.
Yes.
Akabeba rekota.
Akaenda nayo. Sasa vile alikuwa anaumia kiuno, vile nilikuona nikamwambia lazima niende juu nimesikia nasema kuna maji na maji ya matakatifu na mafuta.
Yes. Na kweli huyu alisikia huyu.
Nikamwambia hiyo,
Huyu ni mfuasi kabisa. Huyu alisikia.
na sikumuelezea tena nakuja kwako. Nilimwambia baki tu hapo kwa kitanda, mimi nakuja. Nikatoka, nikachukua gari moja kwa moja nikafika hapa asubuhi.
Yes.
Sasa vile nilipata
Unakaa wapi?
nini Kibera. Sasa vile nilifika hapa, hiyo mafuta kumpatia, nikampatia, nikamchemshia chai nikaweka ndani bila kumuonesha, nikampatia.
Yeah? Piga huyu kijana makofi jamani. This is a preacher. Huyu ni preacher. Ukachemsha maji, ukachemsha chai, ukaweka mafuta kidogo.
Nikampatia vile ulisema ukifika kwa nyumba kabla ukule kitu yoyote weka kwa maji pia wewe mwenyewe uoge.
Yes.
Nikafanya hivyo haraka haraka kwanza, nikampatia.
Ngoja, yani huyu nimempenda. Yani amefuata exactly. Unaona ukifuata vile nimekuambia exactly, Mungu atakuja kwako vivyo hivyo tu.
Vile nimeweza kumpatia, alafu sasa vile asubuhi yake kutoka mimi nikaenda shule, kurudi jioni, ni vile hiyo siku yenyewe tu bado alikuwa bado ni mbaya. Nikamuuliza unasikia aje? Akaniambia hapa nasikia tu kumepoa poa kidogo. Nikamwambia hakuna haja unidanganye, sema kumepoa vizuri. Sasa mimi kwenda shule asubuhi narudi nasema, nikauliza majirani, umeona mamangu?
Yes.
Wakaniambia yeye ametoka ameenda kazi, lakini ingawaje bado ni mgonjwa kidogo. Nikamwambia huyu amepona, hata akienda sina shida na acha aende, ameshapona.
Na amepona kabisa.
Na amepona sasa. Kosa akaniambia ningeomba uende tena. Akaniambia kama huna fare kanyaga mguu uende tena akusaidie hiyo maji tu, sitaki mafuta, akupe tu hiyo.
Wewe wacha hiyo. Leta hiyo maji, leta tumpatie. Yaani akakwambia hata kama huna fare kanyanga mguu.
Kwa sababu vile alikunywa maji alikuja jana anaendanga kazi ya nyumba.
Yes.
Sasa vile alikuja jana akaniambia, hey, Ezekiel, unajua hiyo maji vile unipatia nasikia tu nikienda choo na kiko na damu damu kidogo. Namwambia sasa hiyo ni ugonjwa inateremka.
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 Ah, sema ugonjwa inateremka. Powerful man, powerful, powerful man. This are...
Sasa vile mzee wake alirudi nikamwambia wacha mzee atoke nikuoneshe huyo pastor vile anafanya kazi.
Oh, sasa ukasema wacha mzee atoke.
Wacha atoke nikuwekee hiyo.
Ni mzee, si baba. Okay, ukamwambia ngoja mzee atoke.
Atoke. Sasa vile alitoka nikamwekea kipindi, nikamwambia sasa ndo huyu mwenye anafanya kazi. Nikamwambia siku moja nitakupeleka, lakini uenda tu kanisa yako kwanza.
Yes.
Acha mimi nipambane na huyu kwanza.
Amen. Baadaye Yesu makofi mazuri. Wewe angalia mwenzako mwambie wewe enda zako, lakini mimi napambana na huyu Jeremiah kwanza. Ah, wale mko pale nyumbani, wewe ambia mwenzako aende kanisa yake, lakini wewe kuja tupambane na mimi kwanza. Ataona Mungu wangu ndani yako. Ataona Mungu wangu ndani yako. Powerful. Sasa maji ndio hii. Na huyu mzae, si nikuoneshe vile tutamfanyia.
Ndio.
Hii maji ukifika, si lazima hapo kuna mtungi ya kuweka maji. Mimina kidogo kwa hiyo maji. Akikuja kule chakula imepikwa na hiyo maji. Akikuja kunywa maji iko na hiyo maji. Ataokoka na utasikia akisema fungua ule pastor tumuwatch. Na atakuja hapa, atakuwa na bidii kuliko wewe.
Amen.
Yes. Hey, sema amen.